Ataishi nayo maisha yake yote. Magonjwa haya yamekuwa yakiongezeka sana duniani, hasa kwenye nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, takwimu zinaeleza kuwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza Tanzania yanachangia 27% ya vifo vyote vinavyotokea nchini Tanzania. Na mbaya zaidi, takwimu zinatueleza kuwa idadi hii inaweza kuongezeka maradufu endapo hakutakuwa na jitihada mahususi za kupambana na magonjwa haya. Magonjwa haya ni pamoja na ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, saratani, magonjwa ya moyo na magonjwa yanayotokana na mfumo wa hewa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka 2012 Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau ilifanya utafiti katika wilaya 53 hapa nchini, ambapo imeonyesha viashiria hatarishi vya magonjwa haya kwamba katika kila Watanzania 100, Watanzania 26 ni wanene kupita kiasi na 26% ya Watanzania wana lehemu nyingi mwilini, yaani raised cholesterol. 39% ya Watanzania wana mafuta mengi mwilini. 9.1% ya Watanzania wana kisukari na 25.9% ya Watanzania wana shinikizo la damu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni maalumu, utafiti huo pia ulionyesha kuwa 15.9% ya Watanzania wanavuta sigara, 29.3% wanakunywa pombe. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, utafiti huu pia ulibainisha kwamba robo ya wananchi waliohojiwa hawajishughulishi na nguvu kazi na hawafanyi mazoezi yoyote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, juzi Jumatano, Wizara ya Afya pamoja na Taasisi ya Takwimu Tanzania ilizindua taarifa ya viashiria vya afya ya uzazi na mtoto pamoja na malaria. Imeonyesha kwamba 42% ya wanawake wa mijini ikiwemo mimi tuna uzito uliopitiliza. Kwa hiyo takwimu hizi sio nzuri, tunahitaji kuchukua hatua za haraka. Kwa hiyo tulichoona hatua za haraka tunazoweza kuchukua ni kuhamasisha wananchi kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi mara kwa mara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeona kwamba kama tutahamasisha wananchi wafanye mazoezi, changamoto za upatikanaji wa dawa, changamoto za upatikanaji wa rasilimali watu, changamoto za upatikanaji wa vifaa tiba na vifaa tunaweza pia kuzipunguza kwa kiasi kikubwa. Ndio maana tumekuja na kampeni hii ya afya yako mtaji wako, na tumeamua kutumia neno mtaji wako kwa sababu tunaamini bila afya hakuna uzalishaji, bila afya hakuna elimu, bila afya hakuna ulinzi, bila afya hakuna uzalishaji, hakuna michezo, na bila afya hakuna maendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mara baada ya wewe kuizindua kampeni hii leo, tutaibadilisha jina na itakuwa afya yangu mtaji wangu. Tunataka kila Mtanzania anapoamka asubuhi aseme afya yangu mtaji wangu, nachukua hatua kwa ajili ya kulinda afya yangu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kupitia kwako leo tunaamini kampeni hii itakuwa ni endelevu na yenye nguvu. Tunaamini kwamba utatoa maelekezo kwa viongozi na watendaji wa mikoa na wilaya juu ya kuwahimiza wananchi kufanya mazoezi mara kwa mara. Pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaamini kupitia kwako utatoa maelekezo kwa watendaji wakuu wa mashirika na taasisi za umma na binafsi juu ya wao kuweka jitihada mahususi sambamba na kuweka mazingira wezeshi kwa watumishi wao kufanya mazoezi sehemu za kazi pamoja na kupima afya wakiwa sehemu za kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaamini kwamba kufanikiwa kwa mpango huu kutawezesha wananchi sio tu kuwa na tabia ya kufanya mazoezi, lakini pia itaisaidia nchi kuokoa fedha nyingi zinazoelekezwa kwenye tiba, lakini pia tutaokoa maisha yao. Na pia kampeni hii tunaamini utawaepusha wananchi wengi na magonjwa haya. Sisi Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara ya Afya tutaendeleza jitihada hizi kwa kuhakikisha kuwa tunatimiza wajibu wetu wa kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goal, ambayo kati ya malengo 17 matatu yanatutaka kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimalize kwa kuhitimisha Kwa kuwashukuru kwa dhati wadau wetu wa maendeleo ambao wamesaidia kufanikisha kampeni hii, na kwa heshima kubwa ningependa kutambua mchango wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia Mfuko wa Taifa wa Jamii NCCF, tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia TTCL kwa mchango wenu. Tunawashukuru sana Chama cha Magonjwa Yasiyo ya Kuambukiza Tanzania, Chama cha Kisukari Tanzania, GSM Foundation, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Hospitali ya Sanitas, watengenezaji wa maji ya afya, Kituo cha Jamii cha Kinga dhidi ya Magonjwa Sugu, kampuni ya Montage, kampuni ya CAPS, mitandao ya kijamii, Moblog, Habari 360, Matukio na Maisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima kubwa pia niwashukuru sana watendaji wote wa wizara, hasa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ameniunga mkono na amenipa nguvu kubwa katika kufanikisha kampeni hii. Nawashukuru sana pia kikosi kazi na wote ambao wamewezesha kufanikiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema hayo, kabla sijakukaribisha, niruhusu nimkaribishe mgeni kutukaribisha. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni maalum, naomba nikukaribishe uongee